Limekiri kukerwa na pangua pangua ya ratiba ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo hufanywa na bodi ya ligi pamoja na usumbufu wote unaojitokeza. Hivyo limeandaa kamati maalum itakayochunguza njia zilizotumika kama zilikuwa katika misingi ya weledi.
Kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amewaambia waandishi wa habari kuwa imeundwa kamati maalum ambayo itakuwa na jukumu la kupitia ratiba zote za ligi kwa msimu na kuchunguza iwapo misingi imesimamiwa ipasavyo ili kuepusha mivutano na endapo ukiukwaji ulifanyika kwa makusudi hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kidao ameenda mbali zaidi kwa kuutaka uongozi huo wa bodi kuhakikisha haufanyi tena makosa ya kupanguliwa kwa ratiba, kwani hiyo inaathiri mipango mingi ya vilabu vinavyoshiriki ligi kuu pamoja na wadau wengine ambao wamekuwa wakipanga ratiba zao kwa ajili ya msimu mzima wa ligi kuu.
Na sisi TFF kama baba wa soka kwa kweli hatujafurahishwa na jambo hili, na ndio maana tumechukua hatua hizo. Kwa hiyo nimeunda kikosi kazi cha watu wanne kwa ajili ya kupitia ratiba ya ligi kuu, na nimewaambia mpaka tarehe 2 wawe wameshafanyia kazi ratiba ya ligi kuu ya mwaka huu, ili itoke. Ikitoka ratiba ya ligi kuu ya mwaka huu isibadilike mpaka mwisho wa msimu.
Amesisitiza zaidi kwamba ligi kuu hapa nchini imekuwa kwa kiwango kikubwa, hivyo kama uongozi mpya ulioingia madarakani kuongoza soka chini ya rais mpya Wallace Karia hawatakubaliana na uzembe unaojitokeza kwa kukwamisha maendeleo ya soka kulingana na hali ya sasa kuwa na ushindani mkubwa zaidi.
Ile ni kati ya kero ambazo zimekuwa zinafanya ligi yetu isiwe inasemwa vizuri. Na wakati ligi inaanza mwaka huu, tuliamini kwamba wengi wetu kwamba ligi kwa maana ratiba, bodi ya ligi itakuwa imejifunza na kutoa ratiba ambayo inakidhi kwanza mazingira yetu, lakini ikiwa ni ratiba ya haki, lakini pia ikiwa ni ratiba ambayo tunaamini ligi itachezwa mwanzo mpaka mwisho bila kubadilishwa kama wenzetu ambavyo wanafanya.
Hivi karibuni shirikisho la soka Tanzania kupitia bodi ya ligi kuu Tanzania bara ilitangaza kusimama kwa ligi kupisha mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya Botswana unaotarajiwa kufanyika Jumamosi wiki hii katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Nikiripoti michezo ni mimi Emmanuel Mwaka, 10, Dar es Salaam.